Thank you very much. Welcome back to Jack Solo Comedy. Remember, this is a musical comedy show, but music will come later. Today we are doing stand-up. Yeah, turn to your neighbor, tell them welcome on my behalf. Now, today on my way here along Mombasa Road, I witnessed a bizarre accident involving a donkey cart and a V8. Luckily, the cart died on the spot and the donkey sustained minor injuries. The police are still following Leeds United match. Now, men will always be men. Yes, except in church. Wait until it's announcement time and you hear something like, men are requested to remain behind so they can plan for the next church funds drive. And before the grace is, before people say the grace, there will be no boy in church. All the boys will have left. I tell you the truth. Now, speaking of church, I remember a church I was in, and this guy who was leading us in praise and worship, he was like, Adamu na Hawa walitenda dhambi ya asili. Adamu na Hawa. Suddenly, this guy just came and grabbed the microphone from me, akamwangusha chini. Asha kucheki hivi, wakakimbia, wakamshika, wakamfunga miguu. The guy was kicking, kicking, kicking. Wakamfunga miguu. Pastor kucheki hivi, akakuja mbio, wakaambia watu, shout fire. Watu wakaanza fire, fire, fire. Pastor akamletea microphone, akamwekea, akamwambia, hey, mko wangapi? Jamaa akasema, ah. Jamaa kufungua mdomo, imagine macho iko white, povu inatoka kwa mdomo. Mko wangapi? Jamaa akasema, si ni huyu. Akasema, kwa nini anasema eti Adamu na Hawa ni sisi tulitenda dhambi ya siri, alituona. Pastor akasema, hey, mfungue hiyo, sio mapepo. Fungua aende. Now, speaking of mapepo, Siku ingine niko tu kwa cyber, mimi na browse. Kuna browse kidogo kidogo. Kachiki wazee watatu wameingia. Wamebeba mzee fulani wakamrusha pale. Hai, ni nini? Kidogo kidogo wakauliza mtu wa cyber, wewe unafanya binding? Jamaa akasema, ni ngapi? 50 bob. Akamwambia sawa. Na wapi document? Ni huyu. Hai, ati huyu, ako na mapepo. Hai. Jamaa akasema hatufanyangi hiyo. Kidogo kidogo customer mwingine akasimama akasema, hai, mimi nafanyanga ni sotano. Wakamwambia sawa. Jamaa akakuja akatoa gunia, akatoa binding wire, akaanza kumfunga miguu na mikono. Akamaliza akamwambia nilipe. Sema, hai, ni nini bwana? Akasema, si nimemfanyia binding. Now, let's talk about our KRA, Kenya Revenue Authority. All the time huwa unasikia, oh, Kenya Revenue Authority has fallen short of meeting its revenue collection target. And you wonder why. Now, here's the reason. Child labor. Perhaps you're wondering, how? Let me explain. Let's say in the financial year 2019-2020, the government, the KRA collects 2.5 trillion. Then they set revenue targets for 2020-2021 at 3 trillion. Now, you ask yourself, how will KRA raise the 500 billion? Hadi wale watoto wamezaliwa 2019, Bado wananyonya, hawajamea meno. Watatoa wapi 500 billion? KRA, please. Now, speaking of revenue targets, now, here is how KRA can meet its 100% revenue collection targets. Number one, Badala ya kuitisha watu, oh, 3% fuel levy, oh, 10, 16% VAT, pay as you earn. No. Hakuna haja mtupee pesa mwanze kutuuliza uliza kidogo kidogo. No. Just Central Bank, recall all the money, all the coins and all the notes. Zirudi Central Bank. That way, Kenyans will not be required to pay taxes. Si mtakuwa na pesa yote mpaka tax.
Sasa itakuwa up to the government to file tax returns. Yeah, because I mean, who should pay taxes? I mean, who should file taxes? The taxpayer or the recipient? So government file taxes, tax returns. Alafu you publish in the government gazette. Alafu kila Mkenya apewe a copy ya hiyo gazeti. Very simple. Now, speaking of KRA, please, Kenyans are wasting a lot of time and money. Eh? Wakitafuta KRA pin in cyber cafe. KRA, please. Eh? Kwani ni pesa mlikosa? Eh? Eh? Please, eh? Give us nails to pay mishumari. Eh? At least ikianguka chini, eh? You don't have to go to the cyber. Utatafuta uangalie uone, ndio hii na uokote. Eh? Please, KRA. Do that. Now, juzi nimekuwa hapa Mlolongo tu kwa Mlolongo kwa M-Pesa tu, nilikuwa nimeenda ku withdraw. Kidogo kidogo masa fulani akakuja, mnafanya line registration? Nikamwambia, tunafanya of course. Akasema, oh, okay. Nifanyie registration ya hii. Jamaa kucheki hivi, ni line ya kuanika nguo. Akasema hatufanyangi hiyo. Speaking of lines, nikasema nikaona, na by the way, hii story ya Wakenya kupigana kwa line, oh, mimi ndio nilikuwa hapa, oh, mimi I was behind you, oh, ningojee hapa, mimi ndio niko hapa. To finish all that, please tufanye registration ya hizi line, ndio ukiwa hata kwa line ya mafuta ama umeenda ku withdraw ndio kwa bank, wewe ukitoka, hata ukienda na ukose kurudi, utapata tu position yako pale iko pale inakungojea. Yeah, very simple. Now let's talk about equity. Let's talk about equity now. Women are always pressuring or advocating for equality and equity. Yeah, and I support that. I 100% I support that gender equality. Yeah. Now, but here is how women can easily attain gender equity. Yeah. First of all, yeah, all women, they become equity agents. Yeah. That way, watasaidiana to withdraw all their money from the bank. Yeah? And wakifanya hivyo, they'll have more money than men. And they will have attained gender inequality and inequity. Very simple. Very simple. Yeah. Now, juzi nilikuwa natembea hapa tu. Nilikuwa natembea tu hapa. Nikacheki hapa town, nikacheki. There's a new money transfer. Inaitwa Ria. Sasa nikashindwa, ai, na hii Ria, sikutakuja hata ingine inaitwa Tiala. Sasa kama hii Ria nikajiuliza, Sasa mtu ukitumiwa do kwa Ria, will you receive money ama utapokea kichapo cha mbwa? Think about that. Huh? Now, we always talk of, oh, uniting Kenya, so nini, we have G Cohesion and Integration Commission. I mean, we are spending a lot of money trying to unite Kenyans. I mean, when this, yet there's a very simple way of uniting Kenyans. Now, here it is. Yeah? Require every Kenyan to open a united account. That way, all Kenyans will be united. I mean, we shall be united. Now, unasikianga mara kwa mara, oh, sijui politicians, oh, some politicians hawashikwi, oh, ni kwa nini? Ati, oh, sijui they are enjoying political immunity. Sasa mpaka unashindwa sasa. Politicians are enjoying political immunity. Okay, but what's wrong with that? What's wrong with that? Yeah, because every Kenyan is immunized.
Huyu mtu kuna na record.
So
Sitaki huyu mtoto huku. Sijui tufunge gate ama tufanye nini?
now,
Huyu. Hizo Mtoto mwenye si wa hii plot akanyage kubwa kubwa.
You normally hear of, oh, okay, Corona has brought us back to our knees.
Huyu mtoto tunashindwa na rekodi saa hii.
I know restaurants and hotels are always struggling with making sales.
Akikuja kelele. Na kitanda
But there's a very simple way of getting this, no?
na kuja hii gate kwanza.
Yeah? Now, if you're a hotel owner and your business is not making money, I mean, it's simple.
Tunashindwa na rekodi za mziki.
Shut down the hotel and open a fast food.
Na hapa tunakuja na hizo kelele zote anakuja kumchapia kwa
I mean, simple. Your food will sell.
Umesikia?
Very simple. Now, thank you guys. This is Jack Solo Comedy. Thank you for watching. I hope you will like and share and subscribe. And don't you forget to follow me on my other social media platforms. Thank you so much. See you later. Thank you. Bye.